Apate kubadilika, maana popote alienda alitenda mema.
Aha. Yes. Mema.
Na nina siku moja alikuwa anatembea akiwa na wanafunzi wake.
Aha.
Kuna jamaa mmoja alijulikana katika sehemu fulani, na ili sehemu lilikuwa la makaburi.
Yes. Aha. Yes.
Huyu jamaa alikuwa anakaa kwenye makaburi, na huyu jamaa alikuwa na jina, alikuwa anaitwa Regiona, yani mkuu ambaye amejaa mapepo.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Watu walikuwa wakienda mahali yako wanamfunga kwa makamba, anazikata.
Aha. Yes. Aha.
Inafika mahali wanamfunga kwa minyororo, anazikata.
Yes. Aha.
Anaenda anafungwa kwa pingo, anavunja.
Yes. Aha.
Kumaanisha nini?
Yes.
Huyu jamaa alikuwa na nguvu zishindazo nguvu za wanadamu, zishindazo nguvu za wanadamu.
Aha. Yes. Yes.
Lakini kuna jamaa mmoja ninamtambua ni shujaa katika Biblia.
Aha.
Biblia inasema siku moja alipokuwa anakuja kupita, alimuona kwa umbali.
Yes.
Licha kuwa jamaa amekuwa na nguvu, licha kuwa jamaa amekuwa na uwezo, amekuwa akitishia watu, watu wakitaka kwenda kumfunga wanashindwa na yeye.
Yes. Yes. Aha. Aha. Yes.
Lakini alipomuona Jehova kwa umbali, alianza kutetemeka, alianza kutetemeka.
Ah. Yes. Aha. Yes.
Nimekuja kukuambia ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu, na Biblia inasema ya kwamba mahali tumesoma, Yesu alikuwa na wanafunzi wake wawili wakitembea, akawaambia kati ya wanafunzi wawili, nendeni mpaka kile kijiji kimoja, mtakuta kuna mwanapunda ambaye amefungwa na apendwi na mtu yoyote.
Yes. Aha. Yes. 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 Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Aha.
Huyo mwanapunda alikuwa amefungwa katika sehemu ya junction.
Yes. Yes.
Huyo mwanapunda alikuwa amefunga, lakini Roho wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo akamwambia, akawaambia wanafunzi, akachukua wawili, akawaambia nendeni, akawaambia nendeni mpaka kule kwa lile kijiji, mtapata kuna mwanapunda ambaye amefungwa, hakuna mtu anampenda, kuna watu wamemkataa, kuna watu wamemdharau, kuna mtu anamtesa, kuna watu wanamhangaisha.
Yes. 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 Aha. Yes. Yes. Ah. Yes. Yes. Aha. Yes. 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 Yes.
Lakini oda ilikuwa imetoka.
Yes.
Wanafunzi walipotoka wakaenda mpaka kwa kile kijiji, wakakuta kuna mwanapunda ambaye amefungwa na pendwi na moto.
Yes. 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 Yes.
Nimekuja kuongea na hiki kijiji, kuna mwanapunda ambaye amefungwa katika junction hii, ambaye apendwi na moto.
Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Mwanapunda huyo watu wamemkataa, ako ndani ya mateso, ako ndani ya vilio, anapitia machungo.
Yes. Yes. Aha. Aha. Yes.
Kuna mwanapunda ambaye ninamuona jioni ya leo.
Aha. Yes.
Kuna wazee ambaye walimfunga huyu mwanapunda, kuna wamama ambaye walifunga huyu mwanapunda.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Maisha yake ni ya tabu, maisha yake ni ya machungo, maisha yake ni ya vilio.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mtu anampenda, hakuna jamii yake inampenda.
Aha. Yes.
Watu wamemkataa, watu wamemdharau, watu wanamtesa.
Yes. Yes.
Lakini leo, lakini leo, lakini leo Bwana ameachilia oda, ametutuma katika kijiji hichi.
Yes. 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 Aha.
Huyu mwanapunda ambaye amefungwa katika usherati, Bwana ametutuma kwake.
Hey. Yeah. Aha. Aha.
Kuna mwanapunda ambaye ametutumwa, Bwana ametutuma ambaye amefungwa katika mpango wa kando.
Aha. Yes. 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 Yes.
Bwana ametutuma kwa huyu mwanapunda ambaye amefungwa katika ulevi.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ametutuma jioni ya leo.
Yes. Yes.
Kuna oda ambaye imeachiliwa, kuna oda ambaye imeachiliwa kwa huyu mwanapunda ambaye amefungwa.
Aha. Yes. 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 Aha. Yes.
Akiamka asubuhi anaamukia kwa pombe, hiyo ni maisha ya vifungo.
Aha. Yes. Yes.
Akiamka asubuhi anaamukia kwa wizi, ni maisha ya vifungo, ni mwanapunda.
Yes. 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 Aha.
Kuna watu ambaye walikaa wakamfunga, na leo hii kuna oda imetoka, kuna oda imetoka, kuna oda imetoka.
Yes. Yes. Aha. Yes. Yes. Yes.
Tumekuja kufungua watu waliefunga maisha yako, tumekuja kufungua watu waliefunga watoto wako, tumekuja kufungua watu waliefunga ndoa yako, tumekuja kufungua watu waliefunga biashara yako.
Aha. Yes. Fungua. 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 Yes. Fungua. Yes.
Kuna oda, oda imeachiliwa, oda imeachiliwa.
Yes. Yes.
Mwanapunda ameteseka, hakuna wa kumtetea.
Yes. Yes.
Mwanapunda ameumia, hakuna wa kumtetea.
Yes. Yes.
Lakini leo order from above, order from above, order from above.
Yes. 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 Yes.
Tumekuja kufungua mwanapunda ambaye amepigika.
Aha. Yes. Aha.
Tumekuja kufungua mwanapunda ambaye yuko kwa mateso.
Yes. Aha. Yes.
Unaweza kuwa uko hapa na wewe ndio mwanapunda, maisha yako ni ya taabu, kukula ni kwa shida, umepigika ni kwa sababu Amefungwa lepeketepa lipakatapose
Yes. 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 Aha. Yes. Aha. Yes. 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 Come on.
Hallelujah, hallelujah.
Preach, Papa.
Yes, Lord.
Order from above.
Aha.
zibragada
Oh my God.
Yes, Lord.
lepeketepus.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Nimekuja kuongea na mtu ambaye amefungwa jioni ya leo.
Aha. Yes.
Mwanapunda alikuwa amefungwa, hakuna mtu alikuwa anampenda, hakuna mtu alikuwa anamtaka, kila mtu amemdharau kwa sababu ya vifungo.
Yes. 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 Yes.
Ninaona mtu ambaye amefungwa mahali hapa, yuko katika vifungo, akijaribu kazi inaanguka, hiyo ni vifungo.
Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes.
Akijaribu ndoa, mume anatoroka, mke anatoroka.
Yes. Yes. Yes.
Maisha ni ya vifungo, maisha ni ya vifungo.
Yes. Yes.
Ninaona mtu ambaye amepigika kimaisha, hata watu wanamjua, wanamuita majina.
Yes. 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 Yes.
Kukula kwako ni tabo, lazima uende vibarua, upalilie mashamba za watu ndiposa upate kukula.
Yes. Aha. Yes.
Ni vifungo tu, ni vifungo tu, ni vifungo tu.
Yes. Yes. Yes.
Leo Bwana ametutuma, leo Bwana ametutuma, leo Bwana ametutuma katika kijiji hiki kukuja kufungua mama ambaye amefungwa, kukuja kufungua mzee ambaye amefungwa, kukuja kufungua msichana ambaye amefungwa, kufungua kijana ambaye amefungwa.
Yes. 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 Yes.
Haijalishi ni nani aliyekufunga, haijalishi ni mababu walikufunga, haijalishi ni maandi waliokufunga, pengine ni wachomba, pengine ni shangazi walikufunga, wengine walifungwa na makaburi, wengine wakafungwa na makukaa.
Yes. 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 Yes.
Lakini leo hii, lakini leo hii, lakini leo hii tuko na power, tuko na power ambaye ni ya Jehova, ambaye ni ya Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Ametupatia uwezo na mamlaka kutembea juu, kutembea juu ya kila minyororo.
Aha. Yes.
Leo hii tumekuja kufungua mtu.
Aha.
Umekaa hiyo maisha, hauna mbele na nyuma.
Yes.
Today
Yes, Lord.
Yes. Leo hii, come on.
Order from above.
Oh my God.
Hallelujah, hallelujah.
nilikuwa nimefungwa mpendwa, nilikuwa nimefungwa.
Oh my God. Yes, Lord.
Hey, kuna watoto wa watu boma zao ni mzuri, lakini wamefungwa.
Yes, Lord. Oh, Jesus. Yes, Lord.
Ukiamka kitu ya kwanza unafikiria chang'aa iko wapi?
Yes, Lord. Aha.
Nilikuwa nimefungwa.
Yes, Lord.
Nikiamka asubuhi natafuta mahali mama pimako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nilikuwa nimefungwa.
Aha.
Nikiamka asubuhi kiu ya usherati imenijaa, kiu ya usherati imenijaa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninatafuta mwanamke ako wapi? Ninaongea na mtu ambaye amefungwa kwa hiyo hali.
Yes.
Nilikuwa nimefungwa nikiwa kwenye jaba, nikiwa ninaona nimefika.
Yes. Aha. Yes.
Nilikuwa nimefungwa hata nilipoingilia kazi ya kuuza bangi, nilikuwa nimefungwa tu, nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimefungwa.
Yes. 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 Aha. Yes. Yes.
Hata wewe leo hii inawezekana ya kwamba watoto wako kuhangaika ni kwa sababu umefungwa.
Yes. Aha. Yes.
Inawezekana ya kwamba biashara yako kuanguka ni kwa sababu imefungwa.
Yes. Yes.
Wengine walisomeshwa, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini kumbuka ya kwamba kuna watoto wakina Nekesa ambaye ulisoma nao na kwao wamevuka nyoka, kwao wamevuka majini.
Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. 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 Aha.
Mnakaa vizuri kwa darasa, anachukua makaratasi zako anapelekea mama yake, na mama yake ni mchawi.
Yes. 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 Eh.
Ulipomaliza shule ulitoka na masomo mazuri, ukatoka na degree, lakini kwa sababu alikuweka kwenye vifungo, walikuweka kwenye vifungo, popote unaenda kutafuta kazi hakuna kazi, ni kwa sababu ya maroho.
Yes. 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 Yes.
Kuna wengine tulisoma nao, wazazi wao walikuwa na miungu.
Yes. Yes. Aha.
Unapokuwa na urafiki na mtoto wake, kumbe anachukua nguo zako, anachukua makalamu, anapeleka kwa miungu.
Yes. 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 Yes.
Masomo inaharibika, masomo inaharibika.
Aha. Yes.
Inawezekana mtoto wako ako na diploma, alipita na A, lakini leo hii kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya vifungo, masomo hakuna tena, kazi hakuna tena, mko kwa boma mnalia.
Yes. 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 Yes.
Mwingine amezaa watoto watatu, hakuna mume, ndoa hakuna, maisha imebaki ni ya vilio kila siku.
Yes. Aha. Yes. Yes. Aha.
Lazima uamuke, uende ufulie watu nguo ndio upate chakula.
Yes. Yes. Yes.
Leo Bwana anakuhitaji, leo Bwana anakuhitaji.
Yes. Yes.
Ametutuma na neema moja kufungua wewe ambaye umefanyika mtumwa.
Yes. Yes. Yes, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh my God.
Yaani ulizaa watoto 10, Lakini mama unaamuka kwa vibarua. Watoto 10 hakuna hata mwenye anakumbuka mama yake ama baba yake.
Hawakusaidii. Hakuna.
Kumbe hapa
Hapa.
walichukua vitu vya watoto wako.
Yes.
Usiku ulianika manguo, ulipotoka nje ukakuta manguo zimepotea.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe walichukua, wakaenda kwa miungu, wakafunga watoto wako.
Yes. Aha. Yes.
Ndiposa maisha ya watoto wako imeharibika, ndiposa maisha ya vijana yako imeharibika.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Ni kwa sababu gani?
Aha.
Kuna vifungo ambaye walikufunga.
Funga. Oh my God.
Yes, Lord.
Oh my God. My God.
Na watu wanajifanyanga wazuri sana
Aha. Kabisa.
Marafiki, kwanza ni marafiki.
Ukiamka asubuhi utamkuta ndio mtoto wa kwanza anaingia kwako, mami, habari yako, leta nikusaidie kubeba maji.
Kufika kwako. Yes.
Yes, Lord.
Kuna assignment ambaye mababu wamemtuma.
Ametuma. Yes. Yes.
Kuna assignment ambaye wamemtuma.
Yes. Yes.
Inaweza wezekana nyota ilikuwa kwa jamii yako, lakini kwa sababu ya vifungo, kitu ambayo unaweza fanya tu ni kupika chang'aa.
Yes. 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 Oh my God. Oh my God.
Yani, unajua boma za ambazo tumezaliwa ndani, wazazi wetu walikuwa wanazaa watoto 15, boma ni 3, boma ni 2.
10, 20. Ay. Aha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafika mahali unakuta ya kwamba kuna mama ambaye unaita mama mdogo ameingia kwa miungu ya wachawi, anataka kuangusha boma kubwa.
Yes.
Oh my God.
Ah.
Inaweza wezekana ulikuwa wa kwanza kwa hiyo boma, lakini kwa sababu kuna mke mwingine ameingia, alienda katika miungu, leo hii anataka kusambaratisha watoto wako, amewatangazia mauti, watoto wako amedeclare laana, yote ni vifungo.
Yes. Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu tumekuja na neema.
Aha. Yes.
Ni lazima utafunguliwa.
Neema.
Ni lazima utafunguliwa.
Neema.
Inaweza kuwa ulifungwa kwa jeneza, leo unafunguliwa.
Neema. Neema.
Inaweza kuwa ulifungwa, lakini leo order from above.
Neema. Neema. Neema.
There is an order.
Neema.
There is an order.
Order.
Order from above.
Order.
Kila aliyefungwa leo hii kwa jina la Yesu.
Yes. Achiwe. Achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Order from above.
Baada ya wanafunzi kufika,
Aha.
anaitwa Buyangu.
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 Aha.
Baada ya Yesu kutuma wanafunzi Buyangu,
Aha.
Buyangu kwa junction.
walipoangalia kwenye junction, wakaona watu wamefungwa.
Yes. Aha.
Waha.
Wakaenda kuwafungua.
Aha.
Wakaulizwa, nani amewatuma?
Nani amewatuma? Mkuje mfungue wa watu.
Ninawajua mko hapa. Ninawaona mko hapa.
Wako hapa.
Mnatutazama vizuri.
Mko hapa.
Leo tumekuja kufungua.
Yes.
Leo tumekuja kufungua.
Yes.
Inyeshe mvua.
Yes.
Inyeshe mvua.
Yes.
Iwake jua.
Yes.
Leo kwa neema ya Bwana, ninajua mumesimama na mnatazama.
Aha. Yes. Yes.
Lakini leo by power, by power, by force, tunakuja kufungua katika
Leo kufungua jina la Yesu Kristo.
Sisi hatuna haja na yule aliyekufunga, lakini yule ambaye ametutuma amesema tufungue, na lazima mtu atafunguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Wakatae wakubali, lazima mtu atafunguliwa.
Yes. Lazima.
Maandiko inasema ya kwamba na alipofunguliwa tukapeleka kwa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba na Yesu akampanda.
Yes.
Walikuwa wamedharau yule ambaye alikuwa amefungwa, lakini baada ya kupanda kwa punda, Bible inasema ya kwamba wamama walitandika leso zao, walitandika, wazee wakachuna matawi, wakatandika.
Yes. Yes. Wache. Yes. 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 Chini.
Ina maana kwamba yule ambaye aliyekuwa amedharauliwa, anapopanda Yesu, heshima inaanza.
Yes. Yes. Yes.
Heshima inaanza.
Heshima.
Tumeleta heshima.
Heshima.
Tumeleta heshima.
Heshima.
Mupande Yesu.
Yes.
Umepanda wanaume, hujapata heshima.
Yes. Yes.
Lakini usiku wa leo tunasema ya kwamba mupande Yesu, heshima upokee
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Come on.
Heshima tu peke yake.
Yes, Lord.
Sijui ulifungiwa wapi.
Na tutaki kujua mahali ulifungiwa.
Hapana.
Sijui ni kitu gani kilifanya wakufunge.
Sio shida yetu.
Sisi sio ajenda yetu, lakini tuko na ajenda moja.
Moja.
Maandiko imesema ya kwamba yeyote atakayewauliza museme ya kwamba Yesu anamhitaji.
Yes. Ni nani? Yesu anamtaka.
Yesu anakuhitaji.
Anakuhitaji.
Yesu anakuhitaji.
Yesu anakuhitaji.
Wewe mzee, Yesu anakuhitaji.
Yes. Anakuhitaji.
Umeteseka vya kutosha, magonjwa yamekutesa, ulifungwa kwa magonjwa, lakini Bible inasema tukufungue katika magonjwa hayo.
Yes. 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 Yes.
Wengine wako hapa, lakini misingi yao ni misingi isiyokuwa sawa.
Yes. Yes.
Yesu ametutuma, anasema tukufungue wewe ambao umekosa mtoto.
Yes. Yes. Ah, come on.
Hallelujah.
Kuna watu wamekosa watoto.
Hawana watoto.
Usijali ukiwa katika ibada hii, usijali mpendwa, kwenye ibada hii Bible inasema ya kwamba ikafika wakati wa Zakaria kwenda kuvukisha uvumba.
Usijali. Yes. Aje. Wakati.
Bible inasema ya kwamba
Namna gani?
Zakaria alikuwa na dhania ya kawaida, lakini siku hiyo kama ninaona mtu, hii siyo ibada ya kawaida, ni ibada kama ya Zakaria.
Yes. Ya kawaida tu. Yes. Yes. Yes.
Bible inasema ya kwamba akiwa katika kuvukisha uvumba, akiwa katika ibada, malaika wakashuka.
Sema. Shuka.
Ninaona Mungu akishukisha malaika, malaika wa kukuinua, malaika wa kukuinua.
Yes. Malaika. Come on. Shuka.
Utainuliwa, hautalia tena, hautateseka tena, hautahangaika tena.
Shuka. Shuka. Wanashuka. Kwa jina la Yesu.
Yapo tu jibu moja tu peke yake. Kuna watu ambao walikuwa waende ng'ambo, lakini kwenye kijiji wamefungwa.
Yes, sir. Yes, sir.
Kuna watu walikuwa wasome waende ng'ambo, lakini kwenye kijiji wamefungwa.
Yes, sir. Yes, sir.
Nimekuja kutangazia moto, kilichowashinda baba yako, kilichowashinda wazazi wako, wewe utakitoboa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Wewe utakitoboa.
Yes, sir.
Heshima inarejea iliyotoweka, heshima inarejea iliyochukuliwa, heshima inarejea iliyochukuliwa, heshima inarejea.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Inarejea. Come on. Riba kanta rikona na.
Kuna watu walikuwa wamefungwa.
Aha.
Yesu akamwambia, enendeni kwenye kijiji.
Ehe. Twende kule.
Sijui kuna nini kwenye kijiji.
Aha.
Mwana punda amefungwa.
Amefungwa.
Madharau iko na mwisho.
Yes, sir. Yes, sir.
Madharau iko na mwisho.
Yes, sir. Na mwisho.
Madharau iko na mwisho.
Yes, sir. Mwisho.
Kuna nguvu katika madharau.
Yeah. Yes.
Kuna nguvu katika madharau.
Yes, sir. Yeah.
Come on.
Watakadharau leo ya kwamba una chochote, watakuangalia, lakini ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku, watakusalimia kwa heshima.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Siku. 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 Kwa heshima. Yeah.
Ipo siku watakusalimia kwa heshima, watakusalimia.
Yes, sir. Kwa heshima. Aha. Yes, sir.
Ajuaye kesho yangu anaitwa Yesu.
Yes. Ni Mungu.
Ajuaye kesho yangu ni Yesu.
Ni Mungu. Aha.
Ajuaye kesho yangu ni Yesu.
Yes. Yesu.
Ajuaye kesho yangu ni Yesu.
Yesu. Yesu.
Usiniombe mabaya, haujui kesho yangu.
Ah. Kesho yangu hujui.
Nisikize mpendwa, Yesu alikuwa ametoka kuhubiri mahali, anawatuma wanafunzi kwenye kijiji. Kumbe hiki kijiji alikuwa haingii kwenye kijiji. Yesu alikuwa anaingia mjini.
Yes.
Kuna tofauti ya kijiji na kuna tofauti ya mjini.
Na mjini. Yes.
Kijiji na mjini havifanani, lakini kwenye kijiji ndio walikuwa wamefungwa.
Yes. Wamefungwa huko.
Leo hii tumekuja kwenye kijiji, tumekuja kwenye kijiji.
Aha. Yes, sir. Yes, sir.
You are destined for the city, but you are tied in the village.
Yes, sir. Yes, sir.
We came to untie every tidings of the enemy.
Yes, sir. Yes, sir.
And we came to untie every tidings of the enemy.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh God, we remember you again.
Yes, sir. Yes, sir.
God, we remember you again.
Yes, sir. Yeah, come on, come on.
Baba atakukumbuka tena.
Tena.
Baba atakukumbuka tena.
Tena.
Akakumbuka nyumba ya Noa.
Yes, sir.
Akaikumbuka nyumba ya Noa.
Yes, sir.
Alivyokumbuka Noa, akakumbuke na wewe.
Yes, sir. Yes, sir.
Alivyokumbuka mwanapunda, akakumbuke na wewe.
Yes, sir. Yes, sir.
Wakati wa shida umeisha.
Yes.
Wakati wa kuhangaika umeisha.
Yes. Yes.
Arise.
Yes.
Arise.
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 Hallelujah.
Hallelujah. Come on.
Come on.
Ndugu yangu nisikie. Ninataka kuzungumza na mtu leo.
Aha.
Kuna watu ambao wamepitia shida sana.
Aha.
Watu wakadhani hiyo ndio hali yako ya mwisho. But hawakujua ya kwamba kuna a destiny changer.
Kuna Mungu.
Hawakuelewa ya kwamba Kuna Mungu wa kubadilisha.
kuna Mungu. Aha.
Yule punda aliyedharauliwa.
Yes.
Hawakuelewa siku moja watatandikia maleso.
Yes. Maleso akipita.
Kilichodharauliwa kikafanyika cha ufalme.
Yes.
Kilichodharauliwa kikafanyika kwa ufalme.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie kitu moja.
Aha.
Mtumishi wa Mungu alisema Jumatatu ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kule Lodebar.
Yes. Yes. Yes.
Mahali panaitwa Lodebar.
Lodebar.
Alikuwa mahali pa mateso.
Yes.
Walikuwa wanaishi na watu.
Yes.
Hawakuwahi jua siku moja ataketi kwenye kiumba cha mfalme.
Aha. Yes.
Atakula na mfalme.
Na mfalme.
Dharauliwa leo.
Leo.
Kesho yako inafika.
Kesho inakuja.
Dharauliwa leo.
Kesho heshima.
Kesho yako itafika.
Kesho ni heshima.
Dharauliwa leo.
Aha.
Kesho yako itafika.
Itafika.
Kuna wanawake hapa.
Yes.
Hata wachungaji wenu wengine wakitembea kwa manyumba kuomba, wanasema tusipite kwa hii nyumba.
Yes. Yes. Yes.
Hii nyumba ni ya masikini.
Yes.
Kesho yako ipo.
Yes.
Kesho yako ipo.
Ipo.
Kesho yako ipo.
Inakuja.
Kesho yako ipo.
Inakuja.
Kesho yako ipo.
Inakuja.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Arise.
Arise.
And shine.
Arise and shine, because the glory is here today.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Ambia mwenzako arise and shine.
Arise and shine.
Pigia Bwana makofi.
Arise and shine.
Mtumishi wa Bwana amesema mwanapunda alikuwa amefungwa Buyangu. Buyangu kwa Kimaragoli ni watu wajinga, sio? Bandu bayingu, sio? Buyangu inamaanisha watu wajinga. Kwa Kimaragoli inamaanisha bayingu. Mimi najua Kimaragoli. Nani anakubaliana na mimi? Watu ambao wanakaa wametengwa, watu wajinga.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Ni watu ambao waoni mbele, watu wapumbavu. Ni kumaanisha wapumbavu. Lakini guza mwenzako leo hii mwambie mimi si mpumbavu.
Mimi si mpumbavu.
Mimi nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Mimi nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kwa nini mtumishi wa Bwana punda alienda kufunguliwa na watu wawili?
Aha. Aha.
Mbona si watatu ama walikuwa wawili?
Wanne?
Mbona si mmoja ama wanne? Mbona si watano ama sita?
Sita.
Maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
12.
Mbona wasiwe hesabu ya 12?
12.
Walikuwa wawili.
Yes.
Wawili.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Kumaanisha hawa watu wawili, mmoja wao anakaa kwenye kijiji.
Aha.
Anajua historia ya huyo punda.
Ya hiyo kijiji. Oh my God.
Na anajua historia ya punda.
Ehe.
Kumaanisha yule ambaye anakuroga ni rafiki wako ama wako
Wa karibu.
Wa karibu tena sana.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akatumana wawili. Mwanafunzi ambaye ajui na yule mwingine.
Yule mwingine.
Lakini the Bible says, wale ambao wanakuchukia wakaone kubarikiwa kwako.
Aha. Aha. Aha.
Wataona kufunguliwa kwako.
Kwako.
Wakaone kuinuliwa kwako.
Kwako.
Wale ambao walikuzika.
Yes.
The Bible says in the book of John chapter 11.
Yes, sir.
Yesu akaingia akakomande.
Yes.
Akamwambia wale ambao walikuwa wamemweka Lazaro.
Aha.
Biblia inasema akawaambia, nendeni mkamfungue.
Yes. Aha.
Nina komandi usiku wa leo.
Yes.
Jioni ya leo.
Yes.
Wale ambao walikuzika, walizika biashara zako, lakini Bwana anakomande wakuja wakufungue jioni ya leo.
Yes. Aha. Yes. Kwa jina la Yesu.
Jehova anakomande wakuja waachilie watoto wako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Jehova anakomande wakuachilie jioni ya leo.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Hautateseka tena, hautalialia sana.
Aha. Yes.
Lakini jioni ya leo, Bwana anakomande.
Yes. Aha.
Bwana anakomande.
Yes.
Waje wakafungue biashara zako, wakafungue ndoa yako, wakafungue kizazi chako, wakafungue watoto wako, wakafungue jioni yako.
Fungua. Fungua. Wakafungue. Fungua. Fungua.
Maana Biblia inasema in the book of Job chapter 20 verse 15 ya kwamba shetani ilibidi aamrishwe atabike bali ambaye amekula.
Yes. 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 Yes.
Kuna uwezo watu walitabika, kuna uwezo watu walinyakua mali yako, lakini jioni ya leo Bwana anaamurisha watapike pesa zako, watapike urithi wako, watapike utajiri wako, Maana Bwana anakuhitaji ukafunguliwe.
Yes. Yes. Watapike. Yes. Watapike. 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 Yes. Aha.
Bwana anakuhitaji ukafunguliwe.
Aha. Yes.
Bwana anakuhitaji jioni ya leo
Yes. Aha.
Yes, sir.
Jioni ya leo wakatabike.
Yes, sir. Watapike.
Maandiko inasema in the book of Joel chapter 2 verse 22 wa 25 ya kwamba vile vilivyoliwa na nzige Bwana anakurejeshea.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Rejesha.
Waliliwa na nzige, Bwana akurejeshe ndoa yako, akurejeshe nyumba yako, akurejeshe watoto wako, akurejeshe mali yako.
Yes, sir. Rejesha. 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 Rejesha.
Jioni ya leo Bwana akurejeshe.
Yes, sir. Rejesha.
Jioni ya leo Bwana akurejeshe.
Yes. Rejesha.
Bwana akurejeshe.
Rejesha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Come on, come on.
Baada ya punda kufunguliwa, Yesu alikalia juu na wale watu ambao walikuwa wameona, wale ambao walikuwa wanakataza msifungue, wakaanza kutoa nguo zao wakiweka chini.
Wale walikuwa wanasema msifungue, wakiweka chini, ndio punda apite juu yake. Oh my God.
Hallelujah. Wakaanza kuchuna matawi. What is matawi?
Matawi ni nini?
It is the glory of God.
Aha.
Wale ambao waliona uwezi, Bwana anaenda kuachilia kibali juu yako.
Yes. Yes.
Mahali popote unaenda ukakubalika.
Yes.
Mahali popote utaingia utakubalika.
Ukubalike.
Maadui wako watakubali.
Wakukubali.
Ambao wanakuchukia jioni ya leo watakubali.
Yes. Kubali.
Watakubali jina lako.
Yes.
Watakubali watoto wako.
Aha.
Watakubali biashara zako.
Yes.
Kuna watu ambao wanachukiwa bure, lakini jioni ya leo ninavua vazi la rejection.
Yes. Aha. Yes.
Ninaondoa vazi la rejection.
Yes.
Ninakuondoa vazi la kukataliwa.
Yes.
Ninakuondoa vazi la kukataliwa.
Yes.
Ninakuondoa vazi la kukataliwa.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba in the book of Zechariah chapter 3 from verse 1, Zakaria akawa mbele ya Bwana, akaanza kuaibishwa mbele ya Bwana.
Aha. Yes. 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 Yes.
Shetani akashuka kuaibisha Zakaria, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika mbele ya Zakaria.
Ehe. Yes. Aha. Ehe.
Si Bwana akatumane jioni ya leo, wale ambao wamekuaibisha wakuwe ndio watakubariki.
Ehe. Yes.
Wale ambao wamekuaibisha Bwana akawatumie wale wale wakabariki nyumba yako, wakainue nyumba yako, wakabadilisha maisha yako.
Yes. Yes. Ah. Wakubariki. Yes. Yes.
Jioni ya leo Bwana akabadilisha maisha yako, Bwana akakuinua jioni ya leo katika
Aha. Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Kuna wakati nilijiuliza, mbona huyu punda alifungwa at the junction?
Kwa junction peke yake. Kwa nini?
Kule kwetu punda, kuku, kondoo wanafungwangwa nyumba ya nyumba, wakunwe huko, wakojoe huko.
Ehe. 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 Nyuma ya nyumba. Wakojoe panele.
Lakini why is it at the junction?
Kwa nini?
Mahali watu wanapita, kumaanisha ya kwamba wewe ni mtu mzuri, lakini umefichwa nyuma.
Wanapita. Ehe. Aha.
Uko na makaratasi umesoma, you are at the junction.
Aha. Aha.
Lakini hakuna kitu kizuri kinaondoka kwako.
Ah.
Kuna watu ambao wafaa wakuinue.
Yes.
Ndio maana Yesu anatuma watu wawili.
Yes.
The Bible says in the book of Amos chapter 3 verse 3, two shall not walk together unless they agree.
Yes. Until they agree. Unless they agree.
Meaning wale watu walikuwa wameagree.
Aha.
Kumaanisha Mungu anaenda kutumia watu wawili wakainue your destiny.
Yes. Yes.
Wakutoe pale kwa junction, wakuondoe kwa junction, wakuondoe kwa junction, wakuondoe kwa junction, wakutoe kwa junction.
Wakuinue. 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 Ehe. Yes.
Kuna uwezekano ulisoma lakini watu hawajajua hujasoma.
Aha. Yes.
Kuna uwezekano una degree lakini hakuna mwenye anajua uko na degree.
Ehe. Hakuna.
Kuna uwezekano uko na pesa lakini hakuna mwenye anajua uko na pesa.
Yes. Ah.
Lakini jioni ya leo ninatamka na nguvu za kitume, Bwana akakuunganishe with your destiny helper.
Yes. Yes. Aha. Helper.
Bwana akatumane with your destiny helper.
Yes. Helper.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hallelujah. We love
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie jambo moja, usikate tamaa.
Mm-mm.
Unaweza kuwa ulienda shule na ukaanguka masomo.
Aha.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mungu yuko tena.
Aha.
Yupo. Haleluya.
Amen.
Mungu yuko tena.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua nimekuwa nakumbusha na Roho wa Bwana. Akanirudisha mpaka mahali nilisoma. Kuna siku moja wakati mtihani ulitoka wa standard 8, nikaenda kuangalia kwa ile list.
Ehe. Kwa list uko namba ngapi?
Niko namba ngapi?
Ehe.
Nikatafuta kuanzia juu sioni jina yangu.
Hakuna.
Lakini nilipoangalia kutoka chini nikaona na max ni 80.
Chini ukaipata. Ehe. 80.
80 ndio nimepita nayo.
Hey.
80.
Kwa subject saba.
Nikaona ni vizuri kwa sababu nilitafuta haikuonekana, nikachukua wembe, nikakata hapo vizuri.
Eh. Eh. Ile ya mwisho na ni yako.
Ndio niende na max yangu.
Ndio wasione wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu wakajua ya kwamba nimetoka shule, maisha yangu yameisha.
Ehe. Yes.
Na kwa sababu nilitoka shule, wakajua ndio mwisho wangu.
Yes. Ehe.
Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamenishika mateka.
Yes.
Kuna watu walikuwa wameniweka katika miungu.
Ehe.
Wakajua ya kwamba hakuna mahali nitaenda.
Hakuna.
Sasa nilikuwa nikiamka kwa kijiji. Kumbuka ni kwamba kafamilia kanajulikana kidogo. Lakini nikiamka, alafu bahati mbaya. Bahati mbaya.
Mbaya.
Ambia mtu Mungu atusaidie watumishi.
Mungu atusaidie watumishi.
Nikawa mtoto wa apostle.
Mtoto wa apostle?
Napita kwa junction kama hii akihubiri, mimi niko maji.
Umeko maji, umelewa na baba yako anahubiri.
Wanasema na si atoe mapepo kwa Naenda namna hii.
mtoto wake kwanza. Ndiye atotolewi. Oh my God.
Ati mbona anahubiri kwetu? Na kwake imemshinda.
Kwake kumekuwa kugumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikukuwa imemshinda. Kuna ushuhuda Bwana alikuwa anatengeneza.
Anaandaa.
Oh, kuna ushuhuda.
Mungu anaandaa.
Ndiposa akaacha kwanza.
Yes.
Lazaro akagonjeka.
Aliwacha.
Na Lazaro akakufa.
Akakufa.
Oh my God.
Na alijua.
Si ati Mungu alikuwa amekataa hiyo familia, Lakini alikuwa anawapenda.
Alijua.
Kuna kitu alitaka afanye ambacho kitaacha alama.
Aliwacha kwanza.
Na kuanzia leo hii bado tunahubiri habari za Lazaro.
Yes. Yes. Eh?
Ati angalia.
Oh, Yesu.
Anahubiri na mtoto yake ndio
Ndio ule amelewa, anapita kwa crusade.
Watoto wa wenyewe mimba hapa kwa kijiji.
Amemshinda.
Amemshinda.
So anatuambia nini?
Anatuambia nini?
Tusaidie.
Kuna watu walikuwa wanapiga hiyo vita.
Aha.
Kuna watu wameongea kuhusu maboma ya watumishi.
Yes.
Kuna watu wanataka watumishi wa Mungu. Lakini wacha nikuambie, ni ushuhuda Bwana alikuwa anatengeneza.
Sema. Anaandaa.
Ni ushuhuda Bwana alikuwa anatengeneza.
Anaunda.
Leo hii licha kuwa sina masomo. Akaa maisha ingine
Maisha ingine hatari, mazuri
mazuri zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hata I don't care. Hata masomo sitaki kabisa.
Ya nini? Na uko na Mungu.
Maana mahali venye ninakaa, ninaona Mungu.
Kabisa.
Ukiwa na Mungu, haijalishi ulisoma ukafika wapi.
Wapi?
Kila ambacho unastahili ni wewe uko tayari kupeana maisha yako kwa Mungu.
Yes. Kwa Yesu.
Maana nilipopeana maisha,
Aha. Sasa mambo iko shwari. Na unakaa juu.
Kuna mambo ingine hatutaki kuongea.
Mtumishi unakaa juu, ukitoka unaangalia watu chini.
Naangalia watu wakiwa chini. Huwa nawaangalia hivi.
Hivi unaangalia mko wapi?
Lakini wewe ule na degree yake. Alisema nilitoka na degree.
Aha.
Na muangalie hivi.
Chini. Yes.
Lakini mimi nikatoka na Yesu.
Yes.
Inaweza wezekana ulienda shule, wewe ukatoka na degree, na mimi nikatoka na Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Tofauti yangu mimi na wewe ni kubwa. Ambia mtu tofauti yangu mimi na wewe ni
kubwa kabisa. Kubwa kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God. Lakini wacha nikuibie siri.
Tuibie siri mtumishi.
Yule mwalimu alinifunza alikuwa mchawi. Si hakuna kitu naogopa kuongea.
Sema alikuwa mchawi.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuambie kwa nini?
Sema.
Nikiwa shule, yule mwalimu alinipiganga mahali moja. Hapa kwa kichwa.
Hapo.
Niliishi maisha yangu yote ikiwa imefura. Hata nikiwa nimetoka shule, nilikuwa ninaishi na maumivu ya kichwa.
Mwalimu wa mahesabu.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu aliponiinua kidogo, yule mwalimu ndiye alikuwa wa kwanza kukuja kwa ile wholesale nilikuwa nimefungua Akanunua mafuta ya mboga na akasema keep change.
ya kuuza.
Wholesale ikaanguka.
Oh my God. Oh my God.
Nataka nifunze watu vitu waelewe mambo.
Eleza mtumishi tushike.
Kama hujakomaa kiroho huwezi.
Huwezi jua hii vitu, huwezi elewa.
Wholesale ikaanguka.
Imagine juu ya mafuta
Ya over ilikuwa ya 1 million ilienda chini.
Duka 1 million inaanguka.
Baada ya yeye kununua na kusema keep change.
Keep change, nimekubariki kijana wangu.
Nikaenda wholesale imeanguka, nikafungua kiosk. Nianze maisha.
Aha.
Akakuwa wa kwanza kukuja kwa kiosk.
Shetani ni mwongo.
Akanunua kangumu, si sahau pakti moja.
Tena keep
Hakuchukua change. Kiosk
chini.
Shetani ni mwongo.
Shetani ashinde mfululizo.
The next point, nilienda kuolewa.
Aha.
Nikaolewa na mama fulani mzee.
Imagine.
Amenishinda umri.
Unaolewa.
Nikaenda kuolewa. Sasa alikuwa nikiamka tu asubuhi kwa chang'aa. Kwa chang'aa kidogo.
Kwa mama.
Kwa mama.
Chang'aa kidogo.
Paka mtu ananiambia si ni rika ya mama yako.
Oh my God.
Kuna vijana, Mungu awasaidie vijana.
Mungu awasaidie.
Wa vijana wanakuja. Lakini naye longi navaa vizuri.
Unakula vizuri.
Nakula vizuri.
Kabisa.
Lakini siku moja kiliumana. Nilirushiwa nje.
Manguo zote.
Toka.
Kwenda kabisa.
Hauhitajiki hapa.
Ilikuwa wakati wa mwanapunda kutoka.
Ndio hiyo.
Ilikuwa wakati wake kufunguliwa.
Wakati wa kufunguliwa mwanapunda sasa ndio ilikuwa.
Punda alikuwa anafunguliwa.
Huyu Yesu
Oh my God.
Baba yangu akawa ananiambia amechoka na mimi. Wazazi wamechoka na mimi. Maana akiangalia ile mali nimeenda kuolewa, it is stress mtupu.
Yes.
anatengeneza ushuhuda.
Yani maisha yangu iliharibika.
Aha.
Ni kwa sababu gani? Makaratasi nilikuwa ninasoma, nikipewa huyo mwalimu atanipea kitabu mpya kesho, hata nipatie ile nilisoma nayo.
Ukafikiria nakupenda.
Sasa wakati yoyote mtihani ilikuwa inakuja A B C D, sikuwa nashikanisha kitu.
Mungu.
Nakumbuka siku moja insha ilikuja na nataka niponye watu.
Ufundisha watu mtumishi.
Muelewe nini inaendelea.
Eleza.
Wakaandika pale insha, nililala nikaota ndoto.
Insha.
Sasa uendeleze.
Endeleza, endeleza, elewa.
Sasa I was good on that. Nililala nikaota ndoto, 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 nikaota ndoto,
Ukaandika tu nilala kwa utoto, nikalala kwa utoto, nikalala kwa utoto, nikalala kwa utoto, mpaka chini.
No.
Oh my God. My God. Ulilala ukafanya nini? Ukaota ndoto mpaka chini. Ni kulala na kuota.
mpaka nikaotanga na nikaotanga.
Bas.
Haleluya.
Oh my God.
Shetani ni mwongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sio kila mtu anafurahia maisha ambayo unayoishi.
Kabisa.
Kila mtu sio yeye anayefurahia maisha unayoishi. Kumbuka ya kwamba unapoinuka, adui yuko karibu na wewe, anakuotea. Oh, umekaa na mtoto yako, unamwambia mama, si uende kazi. Mtoto tu anakuzungukanga tu. Akitoka tu hapo ni kuingia kwa pool na kurudi.
Mama's boys.
Kucheza pool na kurudi.
Kurudi kidogo unasikia wameshika yeye ako polisi.
Ako police station.
Mpaka hata unafikiria niuzeko hii shamba nitoe mtoto wangu.
Shetani ni mwongo.
Kumbe kuna mtu ameshikilia boma yako.
Wakati wa kufunguliwa.
Kuna mtu amekalia watoto wako.
Wakati wa punda.
Lakini leo lazima waachilie watoto wetu.
Wakati wa punda.
Watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Leo lazima waachilie.
Yes.
Mahali popote waliingia, kwa mizimu ambayo waliingia, ni lazima watoto wetu
Yes. Yes.
Lazima
watafunguliwa.
Yes.
watafunguliwa.
Hawataangamia kwa mijiji,
Yes.
Hawatahangaika.
hawataangamia katika mji.
Hawataangamia.
Leo lazima watafunguliwa
Lazima watafunguliwa.
Yes.
katika
Jina.
Jina la Yesu Kristo.
Punda lazima afunguliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Lepekataparapozeke
Oh my God.
Anatengeneza ushuhuda.
lipragadabazeke magaya.
Rikontarinaya.
Ni Mungu anatengeneza ushuhuda.
Anatengeneza ushuhuda. Baba anatengeneza ushuhuda.
Yes.
Kuna mtu nilisoma na yeye na alipita vizuri sana mpaka akatangazwa akawa kwa magazeti. Lakini leo hiyo kijana ni mwendazimu. Leo hii ni mwendazimu.
Oh my God.
Alipokuja Nairobi akaanza tu kufanya kazi kidogo. Aliporudi nyumbani, alitoka nyumbani akarudi Nairobi na kichwa ikaharibika.
Oh my God. Oh yes, Lord.
Licha ya kuwa na masomo yote,
Ai.
wakati mwingine ni uchungu.
Sana.
Wamekalia watoto wetu, wamekalia maisha yetu,
Oh my God. Aha.
lakini Mungu tunayemwita lazima atabadilisha.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu.
Na leo inafika mwisho hapa.
Aha.
Leo inafika mwisho hapa.
Mwisho hapa hapa.
Kwa wewe ambaye unaamini, sema
Yes.
sema
Amen.
Leo inafika mwisho.
Anatengeneza ushuhuda Mungu.
Utasomesha mtoto na aruke kichwa, aanze kurokota makaratasi hapo na ameenda shule.
Na ameenda shule. Ah, no, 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 no.
Ripakatapoze kerima
No, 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 no.
Lord, we love you.
lepe de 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 rikapapa
Oh my God.
Anatengeneza ushuhuda.
zeketelepe rupakatadadada zudra leperegede zoko
Oh my Jesus. Ripakana.
No, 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 no,
Yes, Lord.
lepragada zika la magaya
no.
Yes, my God.
zepragada ze
Utafurahi sana.
Runa, riba,
Simama tu kwa miguu zako,
lepregede zuka la baganda
rikontarina.
simama tu kwa miguu zako.
ribagaya dada zokotoloba.
Rikandonoya. Yes, Lord.
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe
Hallelujah.
Oh my God.
Jehova.
Simama tu kwa miguu zako katika jina la
Anga hili nalipeana mikononi mwako Baba.
Yes, Lord.
Yesu.
The Holy Spirit now, Roho wa Bwana ninakukaribisha sasa.
Oh my God.
Uchukue ushukani juu ya watoto wako, juu ya wazee, juu ya wamama.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ripakalapa zeketepetepe riplagada zeke riplagada zika la magaya.
Oh my God. Yes, Lord.
Wewe ni Mungu.
My God.
Unaweza Bwana.
My God.
Kuna mtu ako hapa miongoni mwenyu anasumbuliwa na ulcers.
Mkono.
Kuna mtu yuko anasumbuliwa na ulcers.
Jesus.
Tunapoenda kuomba, kuja ushike madhabahu haya.
Sote tusimame tu tafadhali.
Zipregede.
Sote tusimame.
Wewe ambaye unasumbuliwa na ulcers kwa muda,
Simama kwa miguu yako na usonge karibu.
zipakata pakalaba. Na kuna mtu ambaye pia ana shida ya kifua.
Kifua kinakusumbua kwa kila mara. Nataka niombe na wewe jioni ya leo. Tunapoingia katika maabudu, nataka usonge kwa madhabahu haya. Songa tu karibu, songa tu karibu watu wote ambaye mko huko. Toka tu kwa barabara. Songa tu ndani kabisa.
Songa tu, songa toka kwa barabara, songa tu.
Nataka uingie ndani kabisa, tutoke kwa barabara.
Ingia ndani usigongwe na gari.
Kwa jina la Yesu. Yule Mungu ambaye nilikutana na yeye akanibadilisha, atakubadilishia maisha.
Oh. Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako
Laponya magonjwa. Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina hilo laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Yesu, unisikie unapozulu wengine, usinipite Yesu wangu we.
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
Ah, Baba we, wewe ndiye amani yangu,
usinipite. Yesu,
uzima wangu ni wewe.
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Yesu wangu wewe,
Yesu,
unisikie
unisikie unapozuru wengine,
unapozuru wengine. Oh my God,
usinipite.
Baba yangu nakupenda sana, nani mwingine kama wewe?
Nakupenda, nakupenda Baba, usinipite Bwana.
Nakupenda, nakupenda Baba, wewe ndiwe njia ya uzima,
Nani mwingine kama wewe? Nakupenda, nakupenda Baba, usinipite Bwana.
Oh, nasema ye,
Yesu,
njia ya uzima ni wewe,
unisikie unapozuru wengine,
unapozuru wengine. Baba we, Baba yangu nakupenda wewe, njia ya uzima ni wewe,
usinipite. Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Baba, haya ni matendo yako. Baba, haya ni matendo yako. Sema Baba,
Haya ni matendo yako.
Baba,
Baba, haya ni matendo yako.
sema Baba, Baba wewe, sema Baba,
Haya ni matendo yako. Baba, haya ni matendo yako.
haya, sema Baba,
Baba, haya ni matendo yako.
sio kwa nguvu zangu,
Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako.
sio kwa nguvu zangu,
Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako.
sio kwa nguvu zangu,
Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako.
sio kwa nguvu zangu.
Sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako.
Nataka watu chukua step ingine usonge hapa. Mkue kamera ikue nyuma yenu, songa tu hapa. Songa hapa. Nataka niongee na watu ambaye wako karibu na mimi nikiwa nachukua tu hatua ya imani. Songa, songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Songa mbele kidogo.
Songa mbele.
Haya ni matendo yako Yesu.
Songa mbele. We uko hapa, wewe ni mzazi na uko na watoto wako na hakuna kitu wanafanya. Inua tu mkono wako. Inua mkono wako. Uko na watoto na hakuna kitu wanafanya.
No, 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 no.
Yes, kuja hapa mami, kuja.
Thank you, Jesus.
Kuja, kuja hapa.
Nimemuona Yesu.
Kuna huyu mshere pia. Ya, songa mbele tu, songa ushike madhabahu. Songa baba ushike madhabahu, shika madhabahu.
Haleluya Yesu, yo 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 yo.
Yule ambaye anasumbuliwa na ulcers pia, songa tu kashike madhabahu.
Thank you, Jesus.
Kuna nguvu za Bwana hapa. Wewe ambaye unasumbuliwa na ulcers, hizo ni maroho. Nataka ushike haya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nitakuwa nikiomba na ule ambaye ana shida za miguu, miguu zinafura kwa kila mara. Lepeketepeka pozeke lipragada. Wewe unasumbuliwa na miguu zinafura. Kuna huyu ambaye ako hapa miguu inamsumbua sana. Inua mikono yako kama unasumbuliwa na miguu. Miguu zinakuuma. Leo unaenda kupona kwa jina la Yesu. Leo unaenda kupona hizo miguu. In the name of Jesus.
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Baba, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Baba yangu, ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Bwana, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo,
unaponya watu, mwingi wa rehema,
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Bwana, Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Mungu wangu, Umekuwa mpole, umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Bwana, ndivyo ulivyo, Bwana mwenye huruma, wewe ni Mungu wangu,
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, Hakuna kupinga.
hakuna kupinga. Umekuwa mpole,
Ndivyo ulivyo,
umekuwa mwenye huruma,
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Bwana, nakubaliana na wewe. Bwana, nakubaliana na wewe. Bwana, Usiku na mchana Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Usiku na mchana Bwana, hey,
Bwana nakubaliana na wewe.
January to December Bwana, hey,
Bwana nakubaliana na wewe.
Usiku na mchana Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Acha nifungwe jela Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Acha nipoteze kazi Bwana,
Bwana, nakubaliana na wewe.
Usiku na mchana Bwana, hey,
Bwana nakubaliana na wewe.
January to December Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Usiku na mchana Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
January to December Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
January to December Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Sema Bwana,
Bwana nakubaliana na wewe.
Haya ni matumaini yako
Bwana, nakubaliana na wewe.
Kwa neema yako tunaishi Baba,
Bwana,
nakubaliana na wewe.
Kwa ushindi wako tumesimama
Bwana,
Baba,
nakubaliana na wewe.
Baba,
Bwana, nakubaliana na wewe.
Nakubaliana na wewe
Bwana, nakubaliana na wewe.
Bwana, Yesu, nakubaliana na wewe.
Nakubaliana na wewe.
Baba, nakubaliana, nakubaliana,
Bwana, nakubaliana na wewe.
Yesu, nakubaliana, Baba,
Bwana, nakubaliana na wewe.
Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu twainua, sisi tunakuabudu, mbele zako twainama, ishara ya ibada yetu, mikono yetu twainua, ishara ya ibada yetu, sema Baba, ite Baba, muite Baba, muite
Mbele zako, mbele zako, twainua,
Sisi tunakuabudu.
Baba, muite Yesu, Osama malamu,
Sisi tunakuabudu.
Osama nanguya, Osama monene, muite Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba yangu, mbele zako
Sisi Sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama.
tunainama, tunainama, mbele zako
Sisi Mbele zako tunainama.
tunainama, tunainama, mikono yetu ishara ya ibada, mikono yetu tunainua, ishara ya ibada, mbele zako tunainama, tunajitoa kama dhabihu, mikono yetu
Sisi Mikono yetu tunainua. Mikono yetu tunainua. Tunainama. Mikono
Yesu, mbele zako tunainama, twakuinamia Baba, na mikono yetu
Tunainama. Mikono yetu tunainua. Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Mbele zako tunainama.
tunainama Baba, mikono yetu
Mikono yetu tunainua. Sisi tunakuabudu.
Oh, nimekuja Baba, nimekuja.
Baba, uniponye.
Nimekuja
Nimekuja Baba,
nimekuja Baba uniponye.
Oh, nimekuja Baba yangu, nimekuja Baba uniponye.
Wameniita majina. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Eh Baba, eh Baba, Oh, mwili huu Baba una machungu mengi, na uleta kwako utende yaliyo yako.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Eh Baba, eh Baba, Oh, nimeitwa majina mtu siye na maana, nimekuja Baba utende yaliyo yako.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Oh, nimekuja Baba nikiwa hivi, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Oh, daktari ameleta ripoti yake, naamini yako uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Mungu wa majeshi, oh,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
yeah.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Oh my God. Bwana, magonjwa haya yana mwisho.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Arasosa la malalea. Aradesa la malaloka dosa la mayande.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Oh, jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Radosa la malalea. Jina lenye mamlaka, Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina
Ah,
Yesu, jina lako laponya magonjwa.
wamenicheka sana, Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako linaponya magonjwa.
Ah, Yesu, hey, jina Yesu, jina lako laponya magonjwa.
Jina Yesu, jina lako linaponya magonjwa.
Arafala lesa la malalosha. Leo Mungu utende jambo. Leo Mungu mtendee mtu jambo mahali hapa. Sitarudi kuwa vile
Sitarudi kuwa vile,
wamenicheka kwa hali yangu ya kawaida.
sitarudi kuwa vile,
Sitarudi kuwa vile,
sitarudi kuwa vile,
nakataa kudharauliwa.
sitarudi kuwa vile,
Bwana, nakataa kudharauliwa.
sitarudi kuwa vile,
Oh, nakataa kudharauliwa.
sitarudi kuwa vile,
Sitarudi, sitarudi, sitarudi.
sitarudi kuwa vile,
Bwana, sitarudi kuwa vile.
sitarudi kuwa vile,
Bwana, sitarudi kuwa vile.
sitarudi kuwa vile,
Bwana, wamenicheka kwa hali na ugonjwa wangu.
sitarudi kuwa vile,
Bwana, niondolee kicheko hicho wanachonicheka.
sitarudi kuwa vile,
Sio kwa Anabadilisha maisha ya mtu leo.
Sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
Mungu anabadilisha hali. Oh my God. Sio sisi tunafanya, ile ni wewe.
Sio kwangu, sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
Arado salama la salama. Uliye Bwana, sio kwangu,
Sio kwangu, sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
sio kwangu. Oh my God. Uliye Bwana, sio kwangu.
Sio kwangu, sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
Oh my God. Tunaomba tu kama wanadamu. Sio kwangu,
Sio kwangu, sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
sio kwangu. Oh. Umetenda sio kwangu,
Sio kwangu, sio kwangu, utukufu kurudie wewe uliyetupokea.
umetenda sio kwangu.
Amen. Zimbakada riplakadaba. Saa ingine nasikia kulia nikifanya huduma kama hii. Saa ingine nasikia kutokwa na machozi. Mtoto ya mtu anapitia machungu. Mtoto wa mtu anapitia mateso kwa sababu ya roho mbaya. Umesukuma ndani ya kijana huyu roho ya kupoza. Wazazi wake wako hapa. Kuna mtu anamjua? Kuna mtu anamjua huyu? Hakuna. Hakuna mtu anamjua huyo. Toa hiyo ya ndani, toa hiyo ya ndani, mtoe hizo, mvalishe hizo. Hiyo ndio huduma ambayo Mungu anatutuma.
Yes.
Ukisikia anaimba utukufu ukurudie wewe Baba uliye juu. Siwezi nikalala usingizi wakati watoto wa watu.
Yes. Kama kuna mwenye anauza longi anaweza leta tafadhali, tutalipa. Tumvalishe pia. Kama kuna mwenye anauza longi na iko karibu, unaweza lete.
Kama wanauza longi huko wanaweza leta.
Unaweza leta, tutalipa.
Hakuna kitu kingine Bwana alitutuma kufanya. Hii anatoa, hizi maroho anatoa katika jina la Yesu.
Yes.
Hizi maroho ambaye tunazitoa leo, kila roho ambaye tunatoa katika mji huu Jehova, kila aliyelaani mtoto huyo, kila aliyeharibu maisha ya mtoto huyo, katika jina la Yesu ninatangaza vita, nimetangaza vita katika miungu yao, kwa hizo miungu, kwa hizo miungu nina declare, nina declare zikachomeke, zikachomeke, zikachomeke hizo madhabahu, catch fire now. Hiyo madhabahu, catch fire now, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Madhabahu ya kichawi, roho za nyoka, catch fire. Zibregedegedegede, zibragadagadagadagada. Kila roho za kiuchawi waliyesukuma kwa jamii, waliyesukuma kwa mtoto huyo, kwa jina la Yesu ninawarudishia, ninarudisha uchawi wao, ninarudisha mauti yao, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Rudisha. Rudisha. Yes. Rudisha. Yes. Rudisha. Rudisha. Rudisha.
In the name of Jesus.
Hey. Katika jina la Yesu. Mwenye anauza trouser tafadhali tulete trouser.
Lepekete pekete peketo.
Tunahitaji longi.
Zipakata pakata pakata.
Tutalipa.
Yes.
Zipakata pakata pakata. Riplakata posika. Najua wako. Ninajua wanaona ile kazi tunafanya. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako, inua mikono yako.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna yoyote amefungwa hapa na miungu ya wachawi, kama kuna yoyote amefungwa hapa na madhabahu ya kichawi, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ikaloketa kila miungu ya wachawi waliochukua nguo zako za ndani, waliochukua vitabu zako wakapeleka kwa waganga, kwa jina la Yesu, by fire, by fire, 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 kwa hiyo miungu, fire, fire, kwa hiyo nyoka, fire, fire, kwa hiyo majini, fire.
Yes. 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 Achilia. Achilia. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Yes. Fire. Fire. Yes. Fire. Fire. Yes. Fire. Hey.
Baba, hao wote wako hapa, ninawanenea neema.
Yes. Ndio Bwana.
Prakapatatapo riplakatapa liprakatapa.
Yes, Bwana. Oh, Mfalme wa amani. Katika jina lako Bwana.
Kama kuna mtu wako hapa, mtoto yake walichukua nguo zake, wakachukua vitabu zake, wakachukua nguo za ndani, wakaenda wakanena kwa miungu, watoto wasisome, wakaenda wakanena kwa miungu, watoto wasifanikiwe.
Yes. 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 Yes.
Oh my God, my Lord, hizo roho, hizo roho, hizo roho nimezishika nyara, hizo roho nimezishika nyara, nimeshika nyara, nimeshika nyara, roho za makaburi nimeshika nyara, roho za mauti nimeshika nyara, nimeshika nyara, hiyo maroho nimeshika nyara, nimeshika nyara, nimeshika nyara kwa jina
Ah. Yes. Roho. Roho. Shika nyara. Roho. Roho. Shika nyara. Yes. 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 Yes.
Jina la Yesu.
Oh.
Baba.
Arakato salama ya
Zepeketepa ripakatapaka.
Katika jina la Yesu. Mfalme wa amani.
Ramalali salama.
Walisema wamemweza huyu, nimemtangazia mwanzo mpya.
Ndio Bwana. Tangaza mwanzo mpya.
Nataka abakishe ushuhuda katika mji huu tunapotoka, ikaandikwe siku ya leo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mfalme wa amani.
Oh my God, ikaandikwe siku ya leo.
Oh. Siku ya uzima.
Deliverance Church walipoweka hapa Guruse, kulifanyika na maajabu, ilikuwa imeshinda wanadamu.
Yes. Ah. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, leo huyu kwa ile vioo wanamuonea ndani, vioo za wachawi hawatamuonea ndani.
Yes.
Kila vioo ya wachawi ambayo wanamuonea ndani, kila vioo za wachawi ambayo wanaharibu maisha yake, hizo vioo, hizo vioo, vioo za wachawi, vioo za wachawi, vioo za wachawi, ninapomoa, ninapasua, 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 ninapasua kila vioo wanayemwonea ndani, ninapasua, ninapasua, ninapasua by the name of Jesus.
Yes. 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 Ah. Hizo vioo. Vioo. Toa. Toa. Hey. Pasua. Toa. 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 Yes. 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 Pasua. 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 Jesus.
Lepekete paka riplakadaba.
Jina la Yesu. Oh.
Baba, Deliverance Church itabaki na ushuhuda eneo hili.
Ndio Bwana.
Wote watatoka
Ndio Bwana.
magharibi, mashariki, wakitafuta wapi kanisa hili ambalo tuliona mambo yakifanyika kwa jina la Yesu.
Yesu. Mfalme. Katika jina la Yesu.
Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme uliyetuandalia mahali hapa, na tunatangaza neema mpya, kibali kipya kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Mfalme wa amani. Yesu. Ah. Bwana mabwana. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Tunaomba na atakuamini.
Amen.
Akisema
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, kwani yeye ndiye Mungu mwenye Akisema atamubariki, binadamu ni nani azuie? Kwani ni Mungu mwenye baraka, mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Oh, akisema atakubariki, nani huyo azuie? Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu haipangapo. Hakuna
Hakuna
mwanadamu yeyote aweze kuipangua
mipango ya Mungu.
Amen. Amen. Nani anataka kuokoka? Anasema nataka kuanza mwanzo mpya leo na Yesu Kristo. Maisha ya huyu ndugu imebadilika.
Nataka kuanza mwanzo mpya na Yesu siku ya leo. Kuna mtu mmoja tu ambaye Bwana amekujia. Nataka kuokoka ni uone tu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usimuonee Mungu haya. Unaweza kuwa pale na hujaokoka. Kuja uanze na Mungu upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Before nimalize ibada sitaki kukufungia nyuma. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ana kesi ya shamba, nitakuwa naongea na wewe nikishuka na nitakuwa nimemaliza nikienda. Wewe ambaye uko na kesi ya shamba, mnasumbuana sana kwa hiyo shamba, tutakuwa tunamaliza kwa jina la Yesu. Amen. Nikaribishe huyo dada wa ushuhuda mwenye ako na ushuhuda mmoja, alafu ndakuwa nakaribisha baba yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ushuhuda, kimbia haraka sana. Kimbia, kimbia.
Shangilia Yesu anaweza,
Yesu anaweza. Yuko wapi wa ushuhuda?
Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Hajafika.
Yesu anaweza.
Nataka wa ushuhuda.
Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Ametenda mambo ya ajabu.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Tumeona ushuhuda wake.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Oh, shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia anaweza,
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Amenipa ushuhuda tena na tena.
Yesu anaweza.
Ushuhuda.
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Oh, Yahweh, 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 Yahweh Masia, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Amen. Ni somo ya ushuhuda. Kuna ushuhuda ilikuwa pale. Kuna mtu alipona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Akimaliza kusoma ushuhuda, takuwa nakaribisha baba ama mama kama ako karibu, na itakuwa ya baraka.
Dada Rakesh alisema kwamba hakuwa ametembea for 1 month, lakini tulikuwa ibada pale Mlwanda, aliweza kupata uponyaji.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. For 1 month hakukuwa ametembea, lakini tukiwa pale Humulwanda akapata uponyaji. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Patia yeye mic hapo chini aseme tu.
Yes.
Patia yeye kipaza sauti. Amen. Ndio huyo hapo chini, mpatie tusikie ushuhuda.
Mwami Yesu yangu
Hallelujah. Hayuko. Amen.
Yamula na masaike
Wanapoimba hii wimbo, nataka nikaribishe baba yetu mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo.
Mwami Yesu.
Endelea, endelea wanapokaribisha baba yetu, itakuwa ya baraka.
Hallelujah.
Semeni haleluya.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi nataka ushuhuda kwa sababu nimesimama hapa, Mungu ameniponya. Nilikuwa kuna nyumba, wamenidharau hata ukipita na kama masikini mpaka karibu kunianguka. Mtu alitoka mbali huko Butongo na mjina yangu alikuwa mpatri ya kanisa watoto hizi akasimamia. Sasa hivi
Amen. Wewe umebarikiwa. Umshere umebarikiwa. Wewe umebarikiwa wewe. Jana wewe umebarikiwa.
Mbolero butinyu.
Nyasaye akumete tsigabi. Orio mama.
Haya. Watu wa Buyangu, finally tuko hapa siku ya pili. Ya tatu.